Ukhayya, ewe kidugu changu, tasghir ya akhi, kidugu changu, tutaisherehesha vizuri kesho. Mal jawabu idha suilna, ni lipi jawabu pindipo tukiulizwa na Mola wetu, tutajibu nini? Wa maulana ashahid idha faalna, na Mola wetu mlezi yushahidi kwa yote ambayo tunayafanya, tunatenda. Wa an taatihi, na kuhusu ibada zake, taa zake, dauman ghafalna, kila wakati milele ni wenye kughafilika, hatuko tayari, kila wakati tumeghafilika nazo. Laqad ana atazawudu in aqalna, in aqalna, hiyo hapo naona ghafalna itakuwa aqalna. Laqad ana tazawudu, umefika sasa kwa hakika wakati wa kuchukua zati masurufu, kama tunaufahamu. Maana yake ili jambo litaka ufahamu. Wa akhadhu lhadhi, na kuchukua sehemu min baqi shababi, katika ule ujana uliobakia. Mfano mimi hapa lazima sasa nichukue, mimi bado ni kijana katika sura ya kwenda kwenye uzee. Sasa huu ujana uliobakia huu nichukue zawadi. Wote hapa tuliobakia ambao tuna ujana fulani umebakia, ndio una nguvu. Maana baada ya pale, sasa hivi umri wangu mimi hivi nilivyo, kama ni muhuni sishindwi na mwanamke yoyote, nitakwenda naye tu. Sasa hii nguvu niliyokuwa nayo iliyobakia kwamba naweza nikafanya maovu, basi hapa nichukue nafasi ili sasa badala ya kwenda kwenye maovu, kwa sababu kuna ujana mkubwa nilioteketeza huko, huu niutumie katika baki ujana wangu, nifanye leo ya kheri. Nadhani mmenielewa vizuri. Lajaana fil hayati, tumechegemea sana haya maisha, watu wamechegemea sana kwenye maisha. Idhan ilaihi, tahamaki, tunakwenda kwake Allah. Yani yule ambaye tunataka tumtegemee, sisi tunategemea uhai. Wa fil uqba tawakkalna alayhi, na katika mwisho sisi tunategemea juu yake. Mwisho huko, mwisho wa kila jambo unamtegemea Allah. Hata hapa duniani utafanya, mwisho ukifika hauna ujanja, utamtegemea yeye, maana utakwama tu. Hakuna mwisho wa mtu unaokuwa sawa, lazima ukwame. Zimamul khairi, kamba za khairi, zimam, kamba za khairi, ajma'u fi yadayhi, Allah kazikusanya kwake. Utatafsiri kwa mikono yake, lakini sisi hatumsifu Mwenyezi Mungu kwa mikono. Shabihi, hatuingii katika tashbihi. Sisi tunasema walam yakul lahu kufuwan ahad, tunaamini kwamba hana mkono na anao, lakini sio huu, ni nguvu yake, mamlaka yake. Nadhani naeleka vizuri eh? Hapa ndaka maisha hapa kidogo tupaishi hapa sawa sawa. Fa uqba kullu shay'in nahnu fihi, mwisho wa kila kitu sisi tuko ndani yake. Mwisho wa kila kitu tumo ndani, mwisho wa kiyama tutakuwepo. Min aljamu alkathif, unaweza ukatafsiri kutokana na mkusanyiko mkubwa, maanake tulikuwa pamoja sawa eh? Ila shatati, kwenda mmoja mmoja, kila mmoja na la kwake. Sisi tulikuwa tuko wengi hapa, hata likifanyika jambo wanasema tuna maneno kifo cha wengi nini, harusi, si ndio bwana? Lakini tukiondoka ni mmoja mmoja. Ule wingi ule wa kwamba kiko, kuna mtu hapa yuko na baba yake na mkewe na nani, so wamekumbatiana, lakini wataachana. Ni kama ya labuda yamfasila baina zauji wa zauja, lazima tutenganishe. Kwa minal jamu alkathifi ila shatati, kutoka kundi kubwa uliokuwa nalo. Kuna watu leo, nilikuwa namsikiliza ndugu yetu Mabeho aliyekuwa jenerali mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jeshi la Wananchi la Tanzania, aliyehudumu wakati wa Magufuli na ndiye aliyemteua na akaenda naye mpaka wakati wa mauti. Haya alikuwa tuyajui na nazungumza kwa sababu yamezungumzwa kwenye mitandao, kasema mwenyewe, kahojiwa akafunguka. Alikuwa ni kipindi maalum anatoa habari Za yaliyojiri wakati ndugu yetu mwenda zake Magufuli anaugua. Unajua alisemaje? Miongoni mwa aliyosema, alisema hivi: wakati niko pale sasa, siku moja kabla, hali ya Mheshimiwa Rais ilikuwa mbaya sana. Sisi wote tuko pale, akajitaja yeye mwenyewe na mkuu wa polisi IGP na mkuu wa usalama Tanzania kamishna, walikuwa wako pale, na madaktari wa kila aina wako pale. Lakini Mheshimiwa Rais alijua kwamba hali yake si ya kupona. Akawa anacheka yule Mabeho. Alijua kwamba hali yake si ya kupona, alijua, aliona hali iliyofikia hawezi kupona. Basi aliniambia, CDF, naomba waambie madaktari unitoe hapa nikafie nyumbani. Anasema nikamjibu nikamwambia, Mheshimiwa Rais, mimi naomba uendelee kuwepo hapa. Nini CDF? Wewe ni mtu mkubwa, ni kamanda, niondoe hapo nipeleke nyumbani. Akamwambia, katika hili mamlaka CDF haipo, hii ni mamlaka ya madaktari, katiba inaruhusu. Naomba mheshimiwa, utahudumiwa hapa vizuri sana kuliko